Wakenya hamjambo, hamjambo tena. Nataka kwanza kunena na dunia mzima.
Wakenya mko? Tunaelewana? Tunaelewana?
Wakenya wanakwenda kupiga kura ifikapo tarehe 9. Umebaki muda mchache kwa kweli. Lakini kwa wewe unayetazama, labda kwa kukusaidia tu, ni kwamba kwa mtazamo wangu Kenya inakwenda ikiwa na changamoto nne. Na changamoto hizi nne zinazokabili taifa jirani na sisi la Kenya ndio haswa ajenda za uchaguzi huu unaokwenda kufanyika katika nchi ya Kenya. Ndio ajenda kuu, kwa maana ya kwamba kwanza, Kenya wana changamoto yenye kuhusiana na yale yaliyojiri baada ya Uviko 19. Tutakumbuka Kenya ilikuwa na masharti magumu ukilinganisha na nchi kama Tanzania, kwa maana ya shughuli za kiuchumi zilisimama kutokana na kukabiliana na janga lile la Uviko 19. Iliathiri uchumi wa Kenya kimsingi, kuanzia kwenye utalii. Wakenya walipoteza mapato kwa kiasi kikubwa kwenye eneo la utalii. Hata kwenye sekta zingine ikiwemo elimu, Kenya iliathirika vikubwa sana. Na hilo linahusiana na Uviko 19. Wanatoka huko wakiwa na majeruhi, majeraha makubwa. Lakini changamoto ya pili katika Kenya inahusiana na madeni. Utawala wa Uhuru Kenyatta katika kuwekeza katika Kenya wamekopa kwa kiasi kikubwa sana, na mikopo hiyo imepelekea sasa Kenya kulazimika kulipa madeni hayo. Kwa hiyo mapato wanayoyapata lazima kama nchi iweze kulipa pia madeni yake, na madeni hayo ni makubwa katika Kenya. Kwa hiyo kulipa madeni una maana huduma nyingine, mambo mengine yanapungua kwenye kuwekeza kwenye kuhusiana na jamii. Kwa hiyo tunaliangalia swala la madeni ya Kenya ambayo yanaikabili, yanaathiri uchumi wa Kenya kutokana na kuyalipa. Changamoto ya tatu katika Kenya kwa kweli ni ufisadi. Kenya imekumbwa na kashfa za ufisadi unaotokana na wachache kutumia vibaya mapato yanayopatikana katika nchi ya Kenya. Kwa hiyo kashfa za ufisadi zimepelekea uchumi wa Kenya kuathirika kwa hali kubwa sana. Lakini la nne sasa linahusiana na uchumi kwa ujumla, kwa maana hali ya uchumi katika Kenya ni changamoto kubwa. Vijana kukosa ajira na watu wengine ajira zimepungua, na hivyo watu wengi wakilalamikia hali hiyo ya kuathirika kiuchumi. Na hii changamoto ya nne ya kiuchumi inachangiwa zaidi na vita vya Urusi na Ukraine. Sasa hilo ndo limehitimisha changamoto nne za Kenya. Urusi na Ukraine imeathiri kwa kiasi kikubwa uchumi wa Kenya. Kenya nayo kama ilivyo nchi nyingine nashindwa kuagizia ngano, gharama za maisha zimepanda kwa maana ya mfumuko wa bei, lakini na mdororo wa kiuchumi. Yote haya yanawakuta wa Kenya kama changamoto wakielekea sasa kwenye uchaguzi. Hizo ni changamoto kuu nne, lakini kuna ukame. Watu wengi katika Kenya wamekumbwa na hali ya ukame ambayo inapelekea wasipate chakula na shughuli za uzalishaji zimesimama. Hiyo pia ni changamoto katika Kenya. Na masuala ya usalama, Al-Shabaab wamekuwa pia ni tishio katika Kenya. Kenya imewekeza sana kwenye ulinzi na usalama, kwa hiyo gharama kubwa inatumika katika kuhakikisha usalama wa Kenya. Hiyo pia ni changamoto katika taifa la Kenya. Sasa Wakenya hawa wanaokwenda kushiriki uchaguzi hivi punde tu ni Wakenya ambao milioni 22 walioandikisha kupiga kura katika Kenya. Na hao milioni 22, takwimu zinasema asilimia 40 tu ya vijana ndio wamejiandikisha kwenda kupiga kura. Kenya ni taifa kijana, kwa maana asilimia kubwa ya watu wa Kenya ni vijana, lakini ni asilimia 40 tu ya vijana waliojiandikisha kwenda kupiga kura. Ukilinganisha na uchaguzi wa mwaka 2017, idadi ya vijana imekuwa ndogo. Kwa hiyo tunaona ushiriki wa vijana umepungua, lakini ni vijana pia watakaoamua Uchaguzi huu kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo tunaona Kenya inakwenda kushiriki uchaguzi ukiwa na Raila Odinga na William Ruto. Sasa wawili hawa ni sawa na majogoo wawili, mwembamba na mnene. Ruto anajipambanua kama jogoo mwembamba katika hili kwa sababu anasema ametoka kwenye familia ya kawaida, baba yake hakuwahi hata kuchunga mbuzi, wakati Raila Odinga anamlinganisha na mtu anayetoka kwenye familia, wasema dynasty, familia ya kifalme, familia ya kiutawala. Akina maana kwamba baba yake Odinga naye aliwahi kuwa makamu wa rais na Odinga alishawahi kuwa waziri mkuu. Anatoka kwenye familia yenye uwezo, yenye jina ambalo Ruto yeye anasema ndilo linalombeba Odinga. Lakini Ruto yeye anasema ni mtu wa watu hasla, na maana ni mtu mpiganaji, anajipambanua na wapiga kura wa kawaida walio wengi. Sasa kwa namna gani atafanikiwa kuuza hii kwa wapiga kura wa Kenya ni swala la kusubiri kuona. Lakini ni uchaguzi ambao kwa namna yote ile matokeo yatakayotokea yanaweza yakaibadilisha sura ya Kenya. Ni taifa kubwa kiuchumi, kihistoria, inaweza ikabadilishwa kutokana na kwamba yule atakayeshindwa, je, atayakubali matokeo au la? Na mtu huyo ana wafuasi pia. Kenyatta kwa maana ya rais, yeye ameonyesha wazi kumbeba Raila Odinga, na hilo lina gharama zake pale ambapo yumkini ina matokeo yakawa tofauti na vile ambavyo kambi ya Raila Odinga inatarajia, na hivyo hivyo kwa William Ruto. Namna gani watu wa kabila la Wakikuyu watashawishiwa na Kenyatta kumpigia kura Raila Odinga ambaye ni Mjaluo? Ni swala pia la kusubiri kuona. Pengine si wote anaowashawishi wakaenda kumpigia kura Raila Odinga. Lakini hivyo hivyo kwa Ruto, ni kwa namna gani wale anaoaminisha kwamba anawapigania kwamba ni watu wa kawaida na yote anayoahidi watakubali kumpigia kura. Kwa hiyo ni uchaguzi muhimu katika ukanda wetu, matokeo yake tunayasubiri, na yumkini yanaweza yakawa ni uchaguzi ukarudiwa tena, kwa sababu wagombea sio William Ruto tu na Odinga Raila, lakini kuna wagombea wengine wa urais. Hivyo basi kura zisipofika zaidi ya 50% kwa mujibu wa katiba ya Kenya, yawezekana ukawa uchaguzi wa marudio. Kwa tujiandae kutazama uchaguzi huu kwa karibu, na unaweza ukawa na matokeo yoyote yale. Ni hayo tu. Maggid Mjengwa.
Wakenya hamjambo? Hamjambo tena. Nataka kwanza kunena na dunia mzima.